Lakini tukaiangalia kwa jicho la pili, tukaona bado wanachama wa Mbeya pia nao wana haki ya kutoa mawazo yao yakaingia kwenye mkutano mkuu, kwa sababu huwa mara nyingi tukienda kwenye mkutano mkuu tunakutana na hoja, tunasema hii dondoo kutoka mkoa wa Iringa, alafu watu wa Mbeya pia nao kwenye mkutano mkuu mle mle wanaibuka na hoja zingine ambazo ni mpya, walitaka zijadiliwe. Kwa hiyo tunaomba tukusanye dondoo tukaandae kablasha la mkutano mkuu, ili siku hiyo kwenye mkutano mkuu kukawe kuna mgongano wa mawazo, hoja zilizotoka Iringa, zilizotoka Dar es Salaam, zilizotoka Songwe, zilizotoka Mbeya, zote kwa pamoja, mawazo yote ya pamoja tukiyaweka pamoja, tutengeneze chama chetu kwa mwaka mpya wa fedha 2023.
Moja mbili, kwamba mimi naomba kwenye mkutano mkuu au kuanzia mwakani, kama SACCOS zetu tunavyoiona, labda tutaweza kuelezana kama iko sawa, fedha tumezikusanya za kutosha, riba ipungue kidogo, riba ipungue kidogo. Vile vile la pili, katika ukopaji tulio wengi saizi wanachama tunaenda benki. Shida ni nini? Mtu anataka kufanya kitu fulani, lakini akiangalia anaweza kukatia kwenye mshahara wake, lakini akiba ili achukue hela inayotosheleza kufanya kitu chake haitoshelezi. Tuweke hata mara nne kama inawezekana, labda tuangalie kama mfuko hujakaa sawa. Kama umekaa sawa, tuweke mara nne ili mtu aweze kukopa na aweze kufanya kitu chake kinachostahili. Tusikope hapa mara huku, alafu mambo yanakuwa mkaa vibaya. Asanteni.
Mwenyekiti, kuna swala tumezungumzia hapa, swala la bima. Mwanachama anapofukuzwa kazi, manake amefukuzwa kazi, manake yuko katika mazingira magumu. Sasa kama alikuwa ni mwanachama na anatoa michango yake sahihi, anakwenda vizuri, lakini inapofikia amefukuzwa kazi, tunamuona kwamba huyu mtu tena hafai. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba hata hiyo ya mambo ya bima, mtu anayefukuzwa kazi iwepo. Kwa nini tuwe kwenye mazingira magumu tunamwacha pembeni, wakati michango yake ikiwa inatolewa tunapokea na hakuwa na shida yoyote?
Kiasi hicho mnachotueleza, mnaweza pia mkatusaidia nyie mmekuja na mawazo yapi ili tuyachambue, kwa sababu tukisema tunaanza kuzungumzia au tunatoa mawazo yetu nje na vile mnavyoona nyie, bado tunaweza tukajikuta tena tunakosea, mara tunataka bima ya ndani, mara ya nje. Kwa hiyo nyie, kwa changamoto mlizokutana nazo, mtuambie mawazo mlionayo ili tuyachanganue hayo.
Nataka nichangie kitu kimoja kutoka kwa wanachama wetu. Bana, ishu iliyopo hapa leo ni ishu ya dondoo. Dondoo ni tofauti na mkutano mkuu. Kwa hiyo mnapokuwa mnauliza maswali, mwenyekiti anajibu, mwingine anauliza swali, mwenyekiti anajibu, tunakula muda sisi wenyewe. Ishu iliyotuleta hapa leo ni dondoo, yani tunatoa mawazo na maoni kwamba bwana, aidha kwenye chama tunaomba labda riba ipungue, au kutokana na hizi hela sasa hivi zilivyoongezeka tumtoe labda mkopo mara 4 ya akiba. Yaani ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvichukue hapa, kwa sababu hapo mwisho wa siku hata akijibu sio kwamba tunafanya maamuzi, hapana.
Maamuzi kwenye mkutano mkuu.
Maamuzi yanaenda mkutano mkuu. Kwa hiyo hapa tunachukua tu dondoo ili tuokoe muda labda. Hilo tu mwenyekiti.
Ningependa kutoa ushauri. Ni swala la uongozi, ya kuwa mwenyekiti, msaidizi wake na wajumbe. Kwa hiyo mnatakiwa napotoa maoni yetu, nyie baadaye mkae chini mwanze kuchambua kipi ni sahihi, kipi kinafaa. Msikubali kupitisha haraka sana. Ndio haya kama haya ya wazee wa zamani mliona yanafaa. Mmekuja vijana wameshauri ya wazee mmeyapiga chini. Kumbe mngekaa chini mkachambua, mngepata kitu ambacho ni kizuri, chenye mnofu mzuri. Kwa hiyo tujitahidi tusikurupuke katika kutoa maamuzi. Asante.
Sijui niyaite mawazo au niite dondoo, utajua jinsi ya kuyaweka. Lakini tunafahamu ya kwamba SACCOS wana riba ndogo sana wanapochaji kwenye mikopo yao, na mabenki mengi wana riba kubwa. Na kwa bahati nzuri mwajiri ameongeza kiasi kidogo, kwa watu wengi wanakimbilia kwenye kukopa. Na mtu akija kukopa akitop up, manake bado atabaki kuwa na hela ndogo. Ushauri wangu, kama itawezekana, mungetengeneza sera ambayo ingesaidia sana kushawishi watu ambao wana madeni kwenye taasisi nyingine hasa za benki kuyanunua yale madeni alafu kuyahamishia SACCOS, kama ni kuwaongezea kiwango cha juu, ili wanachama wetu waendelee kuifaidisha SACCOS kwa maana ya makato, lakini pia waepukane na adhabu ya makato makubwa ambayo bado yapo kwenye mabenki ambayo waliingia aidha bila ushauri au kutokana na mazingira labda ya mtu ya kiwango ambacho alikuwa ameweka, kwa maana hawezi kupata kiwango kwa sababu ya akiba zake.